Mtu mwenye nguvu. Katika maandiko tuliyosoma hapa kuna mambo kadhaa kadhaa hapo, lakini tunaona aina mbili za watu wanaonyeshana ubabe hapa, hawa watu. Na hawa watu wawili naona kama wanaonyeshana nguvu, sawa? Alafu tunaambiwa sifa za mtu wa kwanza, tunaambiwa sifa za huyu mtu wa kwanza mwenye nguvu, tunaambiwa yeye huyu mwenye nguvu, tunaambiwa mtu aliyejifunga silaha zake. Alafu na jambo la pili, huyu mtu mwenye nguvu anailinda nyumba yake, sawa? Alafu namba tatu, vitu vyake lazima viwe salama. Hayo ndio matokeo yake. Kuna mambo mangapi hapo? Mtu mwenye nguvu. Na katika Marko 3 mstari wa 27 anasema, Marko anaandika anasema, hawezi mtu kuingia kwa mtu mwenye nguvu, hawezi kuingia. Mtu yote hawezi kuingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu asipomkamata yeye kwanza, amfunge, ndipo ateke vitu vyake. Na hii kanuni huwa wanatumia majambazi au wezi. Akitaka kuiba nyumbani kwako lazima atafutwe mwenye nyumba, hasa baba. Na ndio maana huwa nawaambia wanaume, mnapolala usiku ni vizuri ukalala kama mwanaume. Na wapenda wa Masai. Masai hata mchana, hata safarini, sime hapa, rungu hapa. Hao watu mimi nawapenda sana wale. Hao ndio wanajua nyoka anaweza akatokea hapa. Huko na mkeo unashangaa mkeo anakimbia na wewe unakimbia. Wote mnakimbia. Nani wa kiume hapa? Lakini sio Masai. Wala watu mnaona wajinga, sio wajinga, wana akili, wanafahamu kwamba chochote chaweza kutokea. Acha usiku, mchana. Rungu. Wale wengine wajinga wanajua chochote chaweza kutokea. Ukimuuliza Masime, hata kama ukiona swala amegongwa na gari utamchuna na nini? Unaona maono yao. Wewe unaanza kutafuta sijui nikate na mwenzako ameshachukua, ameshachukua, ameshakata, ameshaenda. Kwa anatembea na silaha zake. Jamani, sawa? Kwa mwizi anapokuja lazima atafute mtu mwenye nguvu. Ni nani? Baba. Anakufunga na kuteka, alafu anachukua vitu anavyovitaka. Ni kweli au sio kweli? Ndio kitu Yesu anachosema hapa. Alafu akasema hivi, huyu mtu mwenye nguvu huyu analeta vitu vyako, akatokea mtu mwingine mwenye nguvu kuliko yeye. Unaona huyu mtu wa pili Anajua huyu anayelinda vitu vyake ana nguvu. Kwa hiyo anatokea mwenye nguvu zaidi. Naangaliaga wale wana michezo, wale wa mieleka, wangapi wanawaangaliaga wale watu? Unaonaga majitu mengine akitokea unajua anafanya nini? Anavimbisha kwanza vile. Alafu ingine ni maneno, alafu kingine ni kadogo kadogo, wala hakana hata nyama. Kumbe nguvu sio zingine za nje tu. Lakini unashangaa ameshindwa na dogo mdogo. Sasa huyu mtu wa pili na yeye anakuwa na nguvu. Anasema hivi, huyu mwenye nguvu kuliko yeye, maana yake anamzidi. Anasema jambo la kwanza, anasema anakuja mwenye nguvu kuliko yeye, maana yake anamzidi. Alafu jambo la pili anasema atakapomwendea. Na jambo la tatu, akamshinda yule mwenye nguvu wa kwanza. Ndipo sasa matokeo yake anamnyang'anya silaha zake zote alizokuwa anazitegemea. Alafu pili, anayagawa mateka yake, yani mali zake zote anazichukua. Unaona hawa wababe wawili? Jamani, mnanielewa? Kwa hapa kuna ushindani fulani hapa. Na neno hili Yesu alilisema pale ambapo alikuwa anatoa mapepo na kuwaponya watu. Wale watu wakasema, huyu jamaa huyu anatumia nguvu za giza kutoa mapepo.
Madogo. Huyu jamaa yeye anatumia pepo moja linaloitwa Beelzebuli. Kwa pepo mkuu ndiye anayetoa mapepo madogo madogo. Yesu akawaambia, sasa kama mimi ninatoa pepo kwa Beelzebuli, wana wenu wanatoa kwa nani? Alafu kama shetani akimtoa mwenzake, ufalme wako utasimamaje? Kwa hiyo haya maneno ndio maana Yesu akasema kwamba hawezi mtu kuingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu asipomkamata kwanza yeye, akamfunga kwanza yeye. Anapomweza ndipo anateka vitu vyake, anafanya ile anavyotaka. Kwa nini? Kwa sababu amemkamata mwenye nguvu, anajua wengine hawana nguvu. Kwa hiyo anayetafutwa hapa ni mwenye nguvu, na anaweza akatokea akiwa na nguvu zaidi na akamshinda yule, lakini yule wa kwanza akiwa na nguvu zaidi akamlemea huyu, basi vitu vyake vyote vinakuwa salama. Kwa hiyo mtu anayelinda vitu vyake akiwa na nguvu, amevaa silaha zake, vitu vyake Biblia inasema vi salama. Hebu muulize jirani yako, hivi vitu vyako viko salama? Au wewe mwenyewe uko salama? Anasemaje? Jamani, amina. Hebu nipungie mkono basi kama tuko wote. Jioni ya leo taondoka kibabe hapa, nataka nikwambie. Kinachotakiwa hapa ni yani, nani mbabe hapa? Nani anayemzidi mwenzake? Nani anayemfunga mwenzake? Ni nani asiyejitutumua akasema hapa sikubali, akajitutumua? Maana nikikubali tu ninafungwa alafu ninanyang'anywa kila kitu. Nani akubali? Hakuna anayekubali kushindwa. Naangalia kwa wapiganaji wanavyopiga, hakuna. Unakuta mtu amechoka lakini anajitutumua. Unasema huyu ndio basi, lakini anajitutumua, sikubali. Wewe kama utakubali shauri yako. Wangapi wanasema sikubali? Sasa sikiliza Yesu alivyowajibu. Akawaambia hivi, mimi, unajua Yesu alipokuja, kinachoongelewa hapa, Yesu alipokuja duniani, unajua kitu kilichomleta Yesu duniani ni ili apate kumfunga ibilisi na kazi zake. Jamani, amina. Alikuja ili aziharibu kazi zote za shetani. Alizaliwa ili aziharibu kazi zote za ibilisi. Jamani, amina. Kwa sababu kabla Yesu hajaja, ibilisi alikuwa na nguvu sana. Ibilisi alikuwa na nguvu sana. Ndio maana Yesu alipozaliwa, nikisoma haya maandiko ya Mathayo pale, yani ninashangaa Yesu alipozaliwa katika mlango wa pili, jamani, Herode, Herode na Yerusalemu nzima wanatetemeka, wanaogopa juu ya katoto kalikozaliwa. Kana siku moja, kana masaa, lakini Herode anatetemeka na Yerusalemu nzima anaogopa mtoto mchanga. Bila shaka huyu mtoto ni wa tofauti, aliyezaliwa ni wa tofauti. Na maandiko yanasema katika Isaya, uweza wa kifalme uko kwenye mabega yake, maana yake ni mtawala, anatawala kila eneo. Semeni amina. Hebu pigieni Yesu mwenye nguvu. Imagine katoto kamezaliwa hakana hata siku, mfalme mzima analegea viuno. Jamani, tuna mtoto wa ajabu sana. Kumbe uweza wa kifalme uko mabegani mwake. Shetani alielewa huyu aliyezaliwa ni mwenye nguvu, acha nimalize mapema mapema, acha nikamalize akakatoto. Mungu akamwambia mzazi wake kina Yusufu na mke wake, kimbilia Misri, shetani anatafuta roho ya mtoto, nenda kake kule kwanza. Mtoto kasepa. Herode huku nyuma kaoa watoto wote wa kizazi kile, akajua na Yesu kasepa mtoto, kafichwa Misri hadi walipokufa wale waliokuwa wanatafuta roho ya mtoto. Biblia inasema kaambia haya, ondoka, rudi.
Yesu akarudi, na tutaona katika hii semina Yesu atakavyokuwa anafanya, tutakuwa tunanukuu Yesu pamoja na kanisa aliloliacha. Utashangaa uamsho na Pentekoste sio kunena kwa lugha, ni zaidi ya hapo, ni zaidi ya hapo. Semeni amina. Na waliofungwa watafunguliwa. Sinakwambia watu wanafunguliwa kwa sababu Yesu alizaliwa kwa ajili ya haya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akakuwa mkubwa. Alipokuwa mkubwa mkubwa, Biblia inasema ujumbe wake wa kwanza hekaluni alipewa chuo cha nabii Isaya 61, na ujumbe wake ulikuwa ni huu kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma ili niwahubiri wanyenyekevu habari njema na kuwafungua wale waliofungwa na wale waliosetwa habari za kufunguliwa kwao, vipofu waone, viwete watembee, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Biblia inasema alipomaliza chuo akakifunga chuo, wakashangaa. Wakati wanashangaa, akawaambia hivi, maneno haya leo yametimia kwenye masikio yenu, maana Roho ya Bwana iko juu yangu. Semeni amina. Yohana Mbatizaji akawekwa gerezani, anasubiri Yesu akamtembelee, wala Yesu hakwenda. Kama mwanadamu akasema, wanafunzi, hebu nendeni, huyu jamaa haleti hata uji, hata ile saladi, na mimi ndio nimetengeneza njia yake. Hivi ni yeye au sio yeye? Au tumtazamie mwingine? Wale wanafunzi wakapewa jibu na Yesu, mwambieni Yohana yale mlioyaona na kuyasikia, viwete wanatembea, vipofu wanaona, masikini wanahubiriwa habari njema. Yesu alikuja ili amalize kazi zote za Ibilisi, alidhihirishwa ili awafungue waliofungwa wote. Wako makanisani lakini wamefungwa. Ni wiki ya kufunguliwa, ni wiki ya kupokea nguvu ili uweze kumfunga shetani asisogee kwenye maisha yako, asisogee kwenye maisha yako, asisogee kwenye kazi yako. Ukizembea anakufunga wewe. Unaniangalia, labda shetani ni rafiki yako. Unasemaga shetani kadogo kadogo, kadogo. Nani amekudanganya? Shetani bado yupo, hajafa kwa taarifa yako. Ukicheza na kufunga, unabaki tu na Bwana asifiwe. Na vifungo viko vya aina mbili. Aina ya kwanza ni vifungo vya nguvu za giza. Mtu amefungwa kabisa na nguvu za giza, hawezi kuzaa, hawezi kufanya chochote, hawezi kufanya mambo ya Mungu, wala hajisikii kufanya. Kanisani kwangu juzi, shetani huyu, unajua kanda ya ziwa baba, tunakumbana na mambo ya ajabu sana. Kamekuja kabinti cha miaka 16, kumbe ni kachawi. Sio tu kachawi, ni kafrimason. Kametoka ziwani. Yeye ndio mtoto wa Malkia. Ametokea wapi? Ngara. Ngara alifanya nini? Aliharibu kanisa moja na vijana watano wa kanisani, wale wanaokaa makanisani kama maboya maboya. Yako mbele hayaendi, nyuma hayarudi. Hayo ndio shetani anayatafuta. Lakini wiki hii lazima vijana watiwe nguvu. Wale waliochoka na kuzimia watapata nguvu mpya, watapaa kama tai ili waweze kumfunga shetani. Ukicheza na shetani anakufunga. Sinakwambia. Sasa amehamishwa, amekuja Geita, kanisa la kwanza akatua kwangu. Sisi tunajua ni mshirika, alafu akajiunga kwaya. Unajua makanisa tunayoanza hatuna kanuni sana. Tunataka watu wote wamtumikie Bwana. Tofauti na masharti ya wanakwaya wengine waliokomakoma, inabidi uchunguzwe kwanza sifa za kuwa mwanakwaya. Sisi tunaingiza, tukamuingiza mpaka shetani. Akaanza na wana praise, wakapigwa, hakuna anayetaka kuimba hata moja. Nikasema kuna nini?
Nikasema hapana, kuna kitu. Naomba tuchukue maombi wiki nzima. Tumemaliza maombi, ibada ya operation, tukamkamata mchawi wetu, pigwa chini na Mungu, maana amekuja mwenye nguvu, akamkamata mwenye nguvu. Na kuambia yakaanza kusema, mchungaji, unajua hapa tulipo tumeshafunga wanawake wasizae hapa, na hatujaanza leo, na tumeanzaga na mzee wako wa kanisa, na tunataka kabisa na mke wake asizae, alafu waachane. Aliposema siri zote, nikamfukuza kanisani. Nikamwambia wewe sio wa kwetu. Wazee kwani wananielewa? Wakaona mimi sio wa kiroho, wao wana kiroho kuliko mchungaji. Nikamwambia sio mara yangu ya kwanza kukutana na madudu haya. Nakwambia baada ya kumfukuza huyo malikia akamwambia tunakupa nguvu sasa, nenda alafu kaongea na huyo mchungaji ukamfanyia kitu ambacho hata kaa sahau. Na akaja asubuhi. Ndio maana nakwambia mwenye nguvu, Waswahili wanasema mpishe. Ukikaa kiajabu ajabu, nakwambia unaenda kulimishwa usiku. Kwa taarifa yako. Una mchungaji niombee, nasikia mgongo na unauma, sina kifua. Kumbe umekaliwa kaliwa usiku. Lakini wiki unasema hakaliwi mtu hapa, hakaliwi mtu hapa. Ukiwa rojo rojo kwenye mambo ya wokovu, nakwambia shetani atatawala nyumbani kwako. Wiki hii ni ya kupiga na kuharibu kila nguvu zote za giza. Kanisa lazima liwe na nguvu za kushinda. Semeni amina. Yule dada, yule binti akaja na dada yake. Dada yake alikuwa hajui kama mdogo wake alishajiunga na hivyo vitu. Akaanza kutetemeka hapo baba. Nikamwambia ukisema kweli mimi nakusamehe. Akasema yote. Dada fulani na dada fulani na dada fulani tulishachukua vizazi vyao, viko wapi? Viko ziwani. Wewe mpaka unatolewa kizazi na pepo, uko wapi? Mbona niangalia vibaya? Si kama watu wako salama hapa. Hapa lazima tuendeshe ubabe mwanangu hapa. Nakwambia hapa lazima ukarabati ufanyike. Lazima darubini ya Yesu imulike kwenye matumbo ya watu. Sinakwambia. Wakati mwingine tunachunga watu lakini kumbe umeshaibiwa kwa sababu ya kutokuwa na nguvu tu. Ukija hata shetani ananenaga kwa lugha kwa taarifa yako. Sasa siku hiyo ametumwa kuja kwangu. Nilipofika roho akaniambia huyu sio mwenzako tena. Nikamwambia nishakugundua kabla hatujaongea. Umepewa nini? Uko ziwani. Nikamwambia ukicheza hapo nakata moto saa hizi. Mwenye nguvu simpishe. Unamteka kwanza. Unamfunga kwanza alafu unateka vitu vyake. Alitoa vitu hivyo. Alivyokuja sijui alikuwa anakuja kunifanyaje. Lakini kitu ninachotaka kuambia, mke wa mzee wangu wa kanisa, hata juzi wakati nakuja huko, anafungasha anaenda kwao, hamtaki mume wake. Unapigwa? Sipigwi. Hautunzwi? Natunzwa sana ila simtaki, haikuwa chaguo langu. Kumbe kalogwa. Mzee ukiona mwanamke analeta shida shida, kalogwa huyo. Nataka kwenda kwetu. Ukafanya nini? Yaani nimembembeleza, nimemwita mara mbili. Na akasema mchungaji simpendi. Moyo wangu haumpendi. Kumbe kapigwa. Kafungwa moyo amkatae mume wake. Juzi Jumapili ndio wazazi wote wa pande mbili, baba na mama wamekuja na mimi nikaitwa kubembeleza. Lakini naambia unajua vita vyako. Vita bado vipo, tena unamjua na huyu aliyekutangazia sio siri, alishakutangazia. Wewe lazima uondoke hapo nipishe. Mtu wa baharini. Hapo ndipo watu wanaanza kumtafuta Mungu, kutafuta. Unashtuka saa hizi. Silaha hazitengenezwi wakati wa vita, zinatengenezwa wakati wa amani. Unafikiri shetani amekufa? Nani amekwambia? Yupo na kasi kweli kweli. Yule binti kumbe baada ya kumfukuza akahamia kanisa moja la pesa. Juzi amevunja kwa yote, wamepigana kanisani. Wamepigana kabisa ngumi. Mharibifu.
Na wakati namuondoa, pastor, haya mapepo si unaweza ukayatoa na wewe na huyu ni kitu kingine huyu. Huyu sio wa hapa. Ukimgundua hapa na buni mbinu hii. Kwa lazima tufike mahali tuendeshe msako kuwafungua watu waliofungwa, na ndio kazi ya Yesu. Jamani amina. Jamani amina. Wakati mwingine umefungwa tu hutaki kufanya mambo ya Mungu. Mwingine unafungwa tu hautoi. Unasikia mzito, unaweza kaidi mchango lakini hutoi. Shetani anajua haya nambana hapa hapa. Mwingine tu yani uko kanisani una huduma gani? Mimi nasali. Kule kwetu wanasema nimekuja kusali baba, mchungaji nimekuja kusali. Nimekuja kufanya nini? Nimekuja kusali baba. Umekuja kusali. Hebu uliza mwenzako, umekuja kufanya nini hapa? Umekuja kusali. Shetani anawaonea washirika wanyonge. Ndio maana Yesu akasema mwenye nguvu akilinda vitu vyake vi salama. Na shetani akikufunga hapa anafunga na kazi zako, yaani anakufunga mpaka na familia. Mali zako zote anafanya mateka. Halo? Hebu nipungie mkono kama unanisikiliza. Kwa hapa kinachotakiwa ni nini hapa? Mwenye nguvu. Ni mtu mwenye nguvu. Mtu mwenye nguvu. Mbabe bwana. Ubabe kama wa Yesu. Yesu anafanya miujiza. Herode mwingine anamwambia Yesu, roho ya Yohana Mbatizaji imefufuka. Anapelekewa taarifa. Bwana Herode anakutafuta iondoe. Ndio mwambieni yule mbweha, kesho na leo natoa pepo na kesho kutwa nakamilika. Jamani amina. Mshirika usipokuwa na nguvu unafungwa. Mwingine amefungwa tu moyo wake hana amani. Kama mke wa mzee nikabinti kadogo miaka 23. Nikamwambia wewe binti wa Kisukuma wewe, unaenda kuolewa na sitaki kuolewa tena. Wewe sitaki kuolewa tena. Umemchukia nini kijana wa? Simtaki. Roho yangu haimtaki. Nimeamua. Nikamwambia hivi unajua unaongea na nani? Wewe si baba mchungaji. Nikamwambia umefungwa na adui na adui yako unamjua. Na simpendi. Tangu mwanzo hata alivyonioa. Are you serious? Hebu nikamwambia una roho, acha nikemee hiyo roho. Nilimkanyaga. Yako mapepo mengine yanarushwa, unaweza kukataa vitu vya ajabu ajabu hapa. Kwani hamna watoto wenu wanaowakataa mzazi? Ala. Yaani huyu shetani huyu, wewe msomage tu kwenye maandiko. Lakini tumefika mahali ni kama vile sijui tumefungwa na kitu gani, kama hatuelewelewi vile. Kanisa tupo tupo tu. Watu hawajali mambo ya Mungu Mungu vile. Na wiki hii ni kuzivaa silaha ili tuweze kupiga. Utapiga adui bila silaha. Yaani wiki ikiisha shetani nafikiri atakufa, hata uawa kweli. Nahisi kama atauawa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema kwamba Yesu alipokuja duniani alikuja kuzifunga kazi za shetani. Na ndio maana nikwambia siku hiyo nilipoenda kule Ushirombo kwa yule bibi, mizimu ikaanza kusema nani amekuleta huku? Ndio tukaanza kupalangana. Oh, tutoke. Nikamwambia mnatoka. Mizimu ikafungasha Morogoro, sema hatumtaki tena mtu wako huyo. Yaani alivyonyanyuka kwenye mkeka alikimbia kama kichaa, maana hajawahi kukimbia. Mizimu ikaondoka. Sasa mshirika kuteswa na mizimu hii ni kashifa katika ufalme wa Mungu. Yaani ni kashfa. Unamfanya Yesu hayupo na wala hajafa. Tuna watu makanisani wako pale. Omba, funga macho. Anaangalia tu kama dagaa wa Kigoma.
Unamvua anakuangalia. Unampeleka nyumbani anakuangalia. Unamjua dagaa wa Kigoma ni mrefu kama msumari. Unampika bado anakuangalia dagaa wa Kigoma. Unamchemsha, unamlalia na tonge hadi mdomoni anakuangalia. Shetani anatafuta watu kama hao. Lakini tunataka tuondoke huko. Kwa sababu wewe kuna vitu ambavyo usipovilinda lazima vinaondoka tu. Yaani vinaondoka. Unashangaa mahitaji kila siku. Na ndio maana siku hizi yametegwa mahema kila mahali, yaani ya maombezi tu. Yaani ni kama vile shetani amejua huko makanisani huko tuliko huko ni kama vile Yesu afunguaji watu. Wewe nenda kanisani kwako, lakini baada ya hapa uje kwenye maombezi. Na shetani anategeshea nini? Shida zako, matatizo yako, tena kwa kutoa pesa. Na haya haya manini haya? Haya majini sio majini, manini? Mamizimu ya huyu bibi yalikuwa yanamwambia wewe nenda tu kanisani kaokoke, wala hatukuzuii kuokoka, lakini hapa ni nyumbani kwetu. Hiyo ni kashfa hiyo. Wiki ni operation. Sina kwambia. Mchungaji, kweli kuna watu hapa hawacheki tangu kuzaliwa. Yaani hata ungechekea ulionaje? Jamaa una sura ngumu tabia. Wiki utacheka, mimi nakwambia utacheka, utafurahi mwenyewe. Sina kwambia. Hey, jamani amina. Ukifunguliwa huo ndio uamsho. Huwezi kutembea huko na vifungo hata siku moja. Hapo huwezi kuambia watu njoo nikufungua wakati huo umepigwa roba. Tunafunguliwa ili tukawafungue na wengine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu mpigie Yesu makofi basi. Kwa Yesu alikuja ili awafungue watu. Na kila mahali nakwenda kuhubiri kwenye injili zangu nakutana wapendwa waliofungwa kweli kweli. Sasa unafungwa na mkataa mume wako, hiyo ni akili yako kweli? Mama mtu amekuja na mama mzazi, binti yetu nini? Sitaki tu. Alafu nikamwambia mume wake amefungasha nguo, amekataa na ushauri wangu. Yaani anakataa na ushauri. Nikamwambia usimruhusu kwenda. Kama amekataa neema tunamwombea alafu hataki, basi usimruhusu aondoke, zuia nguo zake aondoke na hiyo hiyo aliyovaa. Alafu anamwambia sasa tukiachana mimi naishije? Tugawane vitu. Nikamwambia usikubali. Usimpe hata sufuria. Akanyosha na maisha hapo atarudi. Mimi sijawahi kukutana na tatizo kama ni mara ya kwanza. Nimekutana na mengi lakini hilo lilikuwa ni mara ya kwanza. Yaani mama nani humtaki baba nani eti? Hiyo nani alikuloga? Mchungaji simtaki, mimi moyo wangu humtaki. Kaambia utamtaka kwa nguvu. Siku moja jioni wakati wanaomba akazimia. Huyo dada nikapigiwa simu. Nilikuwa safarini. Kiongo amezimia, mchungaji ameanguka amezimia, majirani wakaja. Shetani anavimbwanga. Nikamwambia mwagie maji ya baridi. Kapigwa maji. Ashituki. Kaambia weka nani sikio nani simu, weka loud alafu weka kwenye sikio lake. Nikiwa safarini. Ndio ameibukia huko kwenye kukemea. Ameshtuka, ameshtuka mchungaji. Nikamwambia hebu niongee naye. Anaongea baba. Nikamwambia unakwenda hivyo na unaondoka na shetani rafiki yako anakuchukua, wewe cheza naye tu. Ila nashukuru Mungu, juzi Jumapili tumekula pamoja na wale wa mama tukaongea kacheka cheka, nikamwambia umepona, nikamwaga vifungo vya watu. Uamsho ni zaidi ya kunena kwa lugha. Jamani, amina. Lazima tufike mahali tukatae vifungo.
Na ndio maana kanisa la kwanza Yesu akaliambia hivi baada ya ufufuo, enendeni ulimwenguni mkahubiri, si ndio? Kwanza akasema nimepewa mamlaka na Baba yangu. Alafu akamwambia kina Petro, nendeni mkahubiri, lakini kabla mjahubiri mtapokea nguvu kwanza. Kwa nini? Kwa sababu dunia mnayoiendea huko kuna mwenye nguvu, lakini ninawatuma. Tena akamwambia Petro, shetani anataka kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe nguvu, ili utakapoondoka uwaimarishe na ndugu zako. Kanisa tumekuja kuimarishana ili shetani asitutese tena, na tukifunguliwa tukafungue na watu wengine waliofungwa. Unatoa shuhuda wa kusema Yesu amenifungua mimi. Unaweza ukawa ni mwokovu wa miaka mingi, lakini bado umefungwa. Lakini bado umefungwa. Na Biblia inasema walipopokea nguvu, kuna vitu viliendelea, tutaviona. Jamani, amina. Hawakunena tu kwa lugha, kuna vitu viliendelea, ni pamoja na kufunguliwa. Na wengine ambao walienda kinyume walipoteza uhai wao njiani. Tutawaona. Jamani, amina. Wangapi wanasema Yesu nataka unifungue jioni ya leo? Anakufungua wewe mwenye nguvu ili kila mahali ukipita, kila mahali ukipita shetani anakuogopa. Semeni amina. Tuna washirika wanaogopa waganga wa kienyeji kabisa, tena anakemea kushindwa, huku anakimbia. Wewe kama ukiamua kukimbia nafuu tumie miguu yako, na kama ukiamua kupambana pambana. Hebu muulize mwenzako, wewe na shetani nani mwenye nguvu? Nani ana nguvu kati ya wewe na huyo? Nani anaweza akamfunga mwenzake akateka vitu vyake? Wewe au yeye? Sisikii. Hebu wababe nyosheni mikono. Siku moja nimeenda kwenye mkutano wa Injili huko Tarime, kwenye miaka ya uamsho, miaka 10 ya mavuno. Tunahubiri mkutano wa nje. Wale wahuduma mashazi wale wamevaa nembo t-shirt imeandikwa miaka 10 ya mavuno Tanzania, tutavuna hadi kieleweke, tutavuna hadi kieleweke. Tumekuja kwenye maombezi kule Tarime, unashangaa miaka 10 ya mavuno, hey! Na yeye anabeba. Kama mchungaji unanitia aibu. Ungewaacha kwanza wakuekue kwanza. Anaokoka hajapona, yaani mapepo mengine yalishazoea na pambio. Mbona tuziimbe tena? Na pepo linaimba. Tuonane milele. Tuonane. Unaonaje na pepo huko bandarini wapi? Hiyo ni kashifa. Lazima moto wa Yesu utembee. Lazima watu waviko uwezo kutoka juu. Lazima kanisa likitembea, lazima shetani ajue kanisa lipo na kanisa lina nguvu na linaweza likamfunga. Na popote shetani alipo, lazima tuharibu kazi zake zote, lazima tukamate silaha zake zote, lazima tumfunge, alafu tuviteke vitu vyake vyote. Yesu ajipatie nyara, Yesu ajipatie nyara, Yesu ajipatie utukufu. Na Yesu anasema mwana wa Adamu atakapoinuliwa atawavuta wote waje kwake. Ndio maana kazi yangu mimi ni kumuinua Yesu juu ili awafungue watu. Jamani, amina. Lazima tuondoe kashifa kwenye ufalme wa Mungu. Lazima washirika wafunguliwe, wasiotoa na mafungu ya 10 watoe katika jina la Yesu. Umefungwa moyo, huwezi kumtumikia Mungu. Mungu, Mungu. Kwani mali zako zisipigwe? Zinapigwa. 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 Hivi makanisa yetu yote haya, hivi kila mtu angetoaga fungu la 10 huku kanisani, ibada sijui mbili sijui tatu, hii kanisa ingekuwaje? Ila nyie mnatoaga, nasema wale Wasukuma Kifungo, yani kama uko hapa huwezi kufanya mambo ya Mungu, maana yake hicho ndio kifungo chako. Unaweza kaimba pambio, japo wengine wenzako wataimba, wewe umenyamaza. Vifungo vya aina yake hivyo. Ni jamaa limefungwa, hujulikani unaenda au unarudi. Vijana wangu wanataka kupelekwa ziwani, bahati nzuri Yesu akatokea. Yesu akatokea. Alafu kibaya zaidi, kijana mwingine nikabidi kazuri kazuri kwenye Krismasi ya mwaka jana akamwambia naomba nikutoe out. Kuna vijana wana matatizo, nasema wale wa Wasukuma, lakini sio hapa. Umtoe out msichana unampeleka wapi? Sasa huyo binti ananiambia siku hiyo ndio ilikuwa yake. Kwa sababu mimi nimefanyiwa kitu ambacho kijana yeyote tu anajikuta yuko baharini. Kwa hiyo mimi ni kitu kingine mchungaji, unaweza kaniona niko kanisani lakini niko nyumbani. Alisema siri zote na akasema kijana mmoja ameniambia 1 2 3. Na huyo kijana ameshakuwa mlevi na masigara huko, ameshaondoka na kanisani. Kwa hiyo tunakuwa na maboya kanisani huko. Mbona niangalia vibaya? Nimesema sio hapa, kule. Kule. Shetani amewafunga. Mimi siwezi kuwa mtumwa aisee. Nasema siwezi kuwa mtumwa. Nasema nakataa kuwa mtumwa. Alafu shetani anifunge, alafu nikubali tu. Nikubali tu. Alafu naambiwa ukifungwa, alafu nanyang'anywa silaha zote unazozitegemea. Tutaziona hizo silaha ambazo shetani alishawanyang'anya na wengine. Wewe unajiona uko salama. Ngoja tutaangalia vitu ulivyonyang'anywa ambavyo shetani anajua hivi vitu ni hatari kwa huyu mtu, akivitumia ni hatari. Kwa anahakikisha anakunyang'anya hizo silaha ili usiwe nazo. Unakuwa ni askari asiye na nini? Askari asiye na silaha, asiye na nini? Yaani huyo ni raia tu. Ni raia tu. Kama ni mafunzo, kuna majambazi pia wana mafunzo yao. Na pia kuna madereva wa aina nyingi, lakini pia kuna madereva wa majambazi. Si unajua majambazi yana dereva wao kabisa. Gari ikiibiwa hapa na jambazi, utaona sekunde moja inaondoka na miguu ya nyuma. Inanyanyuka kwanza, alafu hiyo kona inayokatwa. Unaona kama gari inapinduka, kumbe imeshageuzwa. Kuna madereva wa majambazi, akikata kona huku wenzako wameshafungua mlango, amesharuka, maana yake akikata huku anaangusha wengine. Lazima tufike mahali kama watenda kazi katika nyumba ya Bwana, lazima mwenye nguvu apigwe. Shetani kama yuko katika eneo lolote katika maisha yako, wiki lazima apigwe, iwe kwenye mwili wako, kwenye kazi yako, kwa watoto wako, lazima apigwe, lazima aachie, lazima tumfunge na tumuonyeshe sisi ndio wababe. Tukikufunga unafungwa. Unajua shetani watu wengine na kurudisha kuzimu. Wewe unamrudisha kuzimu, hao wameshakupeleka kuzimu. Shetani kitu tunachotaka kumwambia, kwenye anga zangu, I'm sorry. Yaani kwenye samani, kwenye maisha yangu, kwenye moyo wangu, kwenye akili zangu, yani hapa samahani. Tunaruhusiwa kumpiga marufuku kwenye maeneo yetu tu. Akikuingilia na kufungwa unakuwa mlokole tu. Yule mama wa Ushirombo amefurahi, anasema mwanangu nitakupa nini? Bibi wa watu ametembea kilomita 3 kwa mguu anaenda kanisani, anasema sitaki boda boda tena. Anasema sijatembea muda mrefu, macho yake yanaona. Yanasema tumemletea na pressure. Unakuta nini pressure? Pressure gani? Wiki ni wiki ya kufungua. Nakwambia ni wiki ya kufunguliwa. Yaani kuna watu wamekaa na vifungo mpaka ni pressure ni yangu. Mimi yangu. Na sukari. Alafu nakutana mwenye sukari unamwambiaje? Wewe uliokoka unamwambiaje? Sukari imepanda, down, up, up, down, up, down.
Unamshuhudia. Lakini katokea ukafunguliwa sukari au pressure, unamwambiaje mwenzako mwenye hiyo? Yesu anaweza. Ndio tunataka wiki hii, yani kama amewahi kusikia semina, naomba acha mazoea. Sina kwambia acha mazoea. Nakwambia acha mazoea. Usimzoee Yesu. Yesu hajabadilika bado. Na nimeona akifanya mambo makubwa, akiwafungua watu wanafunguka. Yaani kanisa likikaa likifunguka utaliona tu, utaona hili kanisa limefunguka. Watu wako busy na kazi ya Mungu. Yaani huwezi kumfuatilia, huwezi kumtangazia, huwezi kumwambia njoo imba. Yaani kila mtu anafahamu, yaani anafahamu eneo lake, anafahamu yeye ni nani katika ufalme, anajielewa. Lakini wengine wamefungwa fahamu, wengine moyo, wengine kabisa yuko tu. Wapentekoste wastaarabu. Ningekuwa nafundisha somo la Upentekoste kama mwalimu, ningefundisha aina za Wapentekoste. Kuna aina moja inaitwa Wapentekoste waliotulia. Unajua wastaarabu. Utaomba utahamasisha wenzake, watanena, watajaa nguvu, lakini ila hapa wapo. Hapa ni kule nakosema huko nakoendana. Aina za Wapentekoste waliotulia. Nakwambia mwanangu, utazivuka wiki hii. Na mimi kazi yangu nitakuwa naangalia Wapentekoste waliotulia. Pentekoste tulikuwa tuna kwanza, kwa taarifa yako tunaambiwa wangapi waliwahi kulewa pombe zamani? Wangapi waliwahi kulewa? Nyie mmezaliwa watakatifu eh? Basi hongereni sana. Mimi mwenzako nilikuwa nalewa hadi nalala huko. Naambiwa leo ni Jumaa ngapi? Leo Jumanne, nasema leo Alhamisi. Kumbe nimeshaenda Ijumaa, Jumanne. Mimi nalewa hadi nalala huko huko. Alafu sifa ya mlevi lazima upepesuke. Wale wanaojua kuitandika kama mimi. Alafu sifa nyingine ya mlevi lazima uanguke. Mlevi lazima adondoke akipiga sawa sawa. Alafu sifa nyingine ya mlevi lazima aimbe nyimbo zote zilizoko kichwani kwake za kwenye pombe. Dada Mwajuma rudi nyumbani. Enzi zetu. Akili ya pombe. Lakini baada ya kuingia kanisani, Yesu anasema usilewe kwa mvinyo, bali utalewa kwa Roho. Utalewa kwa Roho, utalewa, utapepesuka, utaanguka, utaimba, utachemka. Semeni amina. Hebu piga piga mwenzako, mshitue shitue mwenzako, mwambie changamka, acha kulala lala. Piga piga mama. Yaani mtu amelala utafikia hana bandana. Twende zako. Wapentekoste wa aina gani? Wenzako tulikuwa tunanena kwa lugha hadi makamasi yanatoka, machozi yanatoka. Yesu anatembea moyoni. Saa ngapi shetani aje kufunge? Majini yanatoka wapi na wewe? Maana umejaa nguvu, umejaa uwepo, umejaa mamlaka. Wapentekoste waliotulia, imba haimbi. Kwa mshirika wangu mmoja nikamwambia, yani kuimba yeye haimbi, hata kumumunya ametulia tu. Watu wafunga macho yanaangalia. Nikamwambia, hivi wewe huduma yako nini kanisani? Ananiambia mimi ni mwinjilisti wa majukwani. Naomba kabla hujaenda jukwani, naomba niletee moja tu uliyemshuhudia ndio tukupandishe cheo. Unataka yani mtu mwenyewe hujui kuimba, utaweza kuhubiri wewe jukwani? Sio hujui, yani ni jamaa alafu lina wivu. Likiona mke wake amecheka tu na mpendwa. Linanuna, alafu lina karama ya kununa. Likienda nyumbani halili. Siku moja mke wake akanipigia simu, mama alipitia WWK akachelewa sokoni Kiboloni, jamani amewa nani nyumbani, akakuta li jamaa saa 2 limenuna, mke amepika hataki kula, umechelewa wapi? Sina.
Watu wana wivu, hicho nacho ni kifungo. Mke wako anaenda bombani, wewe unapanda juu ya mti, utadondoka juu ya mti wewe. Zakayo, shuka, wacha ujinga hapo. Vifungo vingine lazima vipigwe wiki hii. Unalinda mke amekuwa nani wewe? Kwenda zako. Nikamwambia pika kula. Amekataa kula, pika kula na watoto. Alitakaki kufunga kwa linafungishwa kwa nguvu, kwa lazima. Eti limekwazika. Yuko baba moja anasema, jamani, mimi nikikwazwa na mke wangu namwambia pika nile nishibe hapo ndio tugombane. Tugombane tukiwa nimeshiba. Sio nigombane alafu bado nikose chakula. Nataka nile kwanza nishibe. Ndio mechi iendelee. Jamani, vifungo lazima viachie. Ni jamaa siku ya pili nikamwambia kula. Siku ya tatu, Jumatatu amekuja na ni Jumapili. Ni kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili anakuja kanisani, linashindwa kutembea. Midomo imepasuka pasuka. Jamani naumwa, mimi sinajua. Namwangalia tu hivi. Jamaa ataipanga, nyamaza, atataka chakula mwenyewe. Tumemaliza ibada, wala sikumuita. Namwambia mke wake, nipe uji. Sasa uji unatoka wapi kanisani? Na huko ni milimani, anashindwa kupandisha, ng'ombe imekataa kupanda mlima. Halafu wewe una hasira. Vifungo kama hivyo lazima viondoke. Ndoa za watu wa Mungu ni paradiso kwa taarifa yako. Ni paradiso. Lazima shetani atoke kwa moja wapo. Jamani, amina. Shetani anaweza akafunga ndoa yako, akafunga kila kitu. Na watu wako kanisani. Wivu mwingine wa kijinga kijinga. Utake mke wako asalimiwe na wapendwa, mtafutie kanisa la wanawake peke yake. Kama ameimbisha vizuri anapongeza jamani. Au siku hizi zamani tulikuwa tunabarikiana, dada kiimbisha, leo nimebarikiwa dada. Shika mkono basi na wewe. Au una corona? Una corona? Namwambia dada ubarikiwe sana, maana nimebarikiwa sana na huduma yako. Zamani tulikuwa tunafanya nini? Tunapongezana, yani unampa mtu hata soda. Yani leo Mungu amenigusa. Yani mtu anakuja anaguswa na huduma za kanisani. Yani unakuja kanisani hugusu, unatoka hivyo hivyo. Yani lazima una matatizo makubwa sana. Jamani sawa? Inawezekana mke wako alikuwa anapongeza, ndugu pengine alikuja na mizigo, lakini kwa wimbo huyu dada anampongeza, barikiwa sana dada, huduma yako. Wewe uko unakufa na wivu, kwa nini anakung'ang'ania mkono? Utakufa haraka sana mtu akiwa na wivu na pressure azishi. Jamani, nataka nikakuombea kesho tuendelee. Simama juu. Simama juu tafadhali. Kanisa, tumepewa mamlaka na uwezo wa kufuatilia mahali popote. Wana praise hamjafika tu huku, mmeshanisahau. Mahali popote zilipo nguvu za adui na kuzisambaratisha. Naomba watu wote come forward please. Come, come, come. Watu wote naomba tuje hapa mbele za Bwana. Nataka katika utangulizi huu najaribu kuweka msingi. Nani mwenye nguvu? Sina mashaka na Yesu. Sina mashaka na mambo ninayoyasema. Vifungo vyote lazima vinaanza kuachia. Kina Paulo na Sila wasimsifu Mungu, milango na vifungo viliachia vyenyewe, maana alitumwa tetemeko likatingisha milango ya gereza likawaachia. Wako watu wako kwenye magereza kwa sababu nguvu yao ni kidogo, nguvu yao ni kidogo. Ni vizuri ukasema kweli, Yesu nahitaji uniongezee nguvu. Umefika mahali umefungwa, lakini hujui kama umefungwa. Nimesema kuna vifungo vya aina mbili. Kuna kifungo cha nguvu za giza kabisa, huyo ni adui moja kwa moja. Lakini kuna vifungo vingine sio pepo, ila umefungwa moyoni, huwezi kufanya vitu vya kimungu.
Funika macho yako. Ni vizuri ukajitambua. Kama Yesu mtoto mdogo anaogopwa na wafalme, katoto kachanga, kwa nini shetani asikuogope wewe? Kwa nini anakuja kufanya makao kwako? Kwa nini anateka vitu vyako? Ni kwa sababu inawezekana amekuteka wewe, amekufunga, alafu akakunyang'anya silaha zote unazokuwa unazitegemea. Tutaangalia ni silaha gani ambazo Yesu ametupa tunazozitegemea kwamba adui asiweze kukufunga. Alafu akishakunyang'anya silaha, ndipo sasa anakufanya unavyotaka na anachukua vitu vyako anavigawa mateka. Shetani hawezi kuchukua vitu vya mtu aliyeokoka mpaka amfunge kwanza. Wengine wamefungwa na vifungo mbalimbali, wengine mabinti kuolewa inakuwa shida, wengine vijana wanakataliwa kila mahali, ni pepo tu. Lakini wiki hii mwambie Bwana, I want to be a strong man. Nahitaji kuwa mwenye nguvu. Nahitaji kuwa mwanamke mwenye nguvu. Nahitaji kuwa kijana mwenye nguvu. Nataka nijae, na tutaeleza chanzo cha nguvu zetu zinatoka wapi. Hebu naomba tuimbe wimbo huu. Sina mashaka, mesahau wimbo wangu. Sina mashaka, jina lako lina nguvu, jina